Yeni alikuwa tusalimia ni wa kundi ambayo inaitwa Kesho Kongo, na katika kundi ile wanaangalia namna gani wanaweza kuwa nafanya chakula kwa ajili ya sisi, kwa ajili ya watoto wetu, bila kukuwa na ngoja ile chakula ambayo ilikuwa na pia kupame, na hata ile biskuit ambayo tunapatia watoto yenyewe inatoka msashe yenyewe tunapatia watoto. Kazi yao wanaangalia namna gani kupitia mayani mbalimbali ya huku kwetu wanaweza angalia namna gani ya kutengeneza ile mabiskuit ya kukuwa na kupatia, kuwa napatia watoto wetu kwa kukinga na kulinda afya nzuri. Manake kazi yao ni ya kuangalia gisi tunaweza kuwa na afya nzuri kupitia majani, kupitia mambo mbalimbali ambayo inaweza toka huku kwetu, inapatikana huku kwetu, wanatengeneza na wanapata ile chakula ya kukuwa na kupatia. Na walichagula kwa leo Centre Nutritionnel yetu kwa kutuletea yale ambao matunda mavuno ya kazi yao. Na tunawaomba kama mnakubali, wanaweza twala pia picha kidogo, maana kama tunaruhusu wanaweza pia kukamata.
Voilà, nous sommes venus comme Kesho Kongo ici au centre nutritionnel Maendeleo de Cimpunda, chez les sœurs Dorothée de Tchemou, pour voir des enfants malnutris et pouvoir leur donner des biscuits fourrés aux extraits foliaires. Nous avons la joie de rencontrer les religieuses qui nous ont bien accueillis et qui nous ont bien présenté le centre. Nous souhaitons en tout cas une collaboration continue pour que ensemble nous puissions mener ce combat contre la malnutrition. Kesho Kongo veut vraiment s'engager à proposer des solutions locales et durables à travers l'utilisation, n'est-ce pas, des extraits foliaires obtenus à base des plantes cultivées dans la région. Voilà, ça c'est le travail que nous voulons faire et nous voulons en tout cas être en mesure de pouvoir distribuer dans les principaux centres nutritionnels de notre ville des extraits, en tout cas des biscuits fourrés aux extraits foliaires. So we came here today in order to distribute biscuits enriched with leaf extract so that we may together fight malnutrition in children. We hope that Kesho Kongo may be able to continue on this fight of malnutrition. So we are committed to continue the fight and distribute on a regular basis biscuits enriched with leaf extracts. This is the commitment of Kesho Kongo, and we are happy to meet today with sisters here who run this center, and we took the commitment to be distributing on a regular basis these biscuits to fight malnutrition. Thank you so much.